Serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na serikali kuu zimebuni kamati maalum ya kuweka mikakati ya kutekeleza ujenzi wa masoko 17 na nyumba za bei nafuu katika maeneo bunge yote saba ya kaunti hiyo ya Busia. Jeremy Omondi na taarifa hii.
Kwenye mahojiano na wanahabari mjini Busia baada ya kubuni kamati hiyo, mkurugenzi mkuu katika idara ya kitaifa ya nyumba na ustawi wa miji Polycarp Onyango amesema kuwa ananuia kujenga masoko matatu makubwa yenye vibanda 500 kwa gharama ya shilingi milioni 350 kila moja katika maeneo ya Bumala katika eneo bunge la Butula, eneo bunge la Nambale na Malaba katika eneo bunge la Teso Kaskazini mtawalia. Aidha, wanalenga kujenga masoko mengine 14 kwa kima cha shilingi milioni 50 kila soko.
Now, the instructions we have from His Excellency the President is to map out all TVETs and all national learning institutions and be able to do for them hostels so that our youths can also enjoy better housing facilities as they learn. Looking at Alupe University, which was given a charter, you are aware that they don't even have hostels. So students have to shuttle and that exposes the risk.
Katibu wa serikali ya kaunti ya Busia Oscar Juma amekariri kuwa kamati hiyo maalum imejukumiwa kubuni sera ya kutekeleza ujenzi huo na kumshauri gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma kuhusu mipango ya kufanikisha miradi hiyo.
We expect them also to come up with an implementation plan for a house affordable housing program. We expect them to be periodically providing updates to His Excellency the Governor and to the County Assembly on the work plans and the proposals they do for that they have for the county. But in a nutshell, this is our link between the Mwananchi and the county on the aspect of affordable housing, even as we seek collaborative avenues with national government on the same agenda.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu mashinani na mijini katika kaunti ya Busia Daktari Seth Adams amepongeza mradi huo ambao amesema utapiga jeki juhudi za kuboresha na kuleta mpangilio katika miji mbalimbali.
I didn't know the detail, but now after seeing what it entails, we are happy with the program and we will be engaging communities to understand the importance of affordable housing and the rural development committees.
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.